Haki nambari 8, antahfadhahu fi nafsiha wa malihi, mwanamke anatakiwa ajitunze na kujihifadhi katika nafsi yake, lakini pia ailinde na kuitunza mali ya mume wake. Waman kanat hadhihi sifatuha, na yule mwanamke ambaye hii ndo itakuwa ni sifa yake, fahiya khairun ma yaknizuhu almar'u fi hayatihi, hii ni kheri ambayo mwanadamu anaihifadhi na kuitunza katika maisha yake. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, khairun nisai, mwanamke aliyekuwa bora, man tasurruka idha abasarta, ni yule ambaye atakufurahisha pindi unapomwangalia. Sio kwa sababu ya urembo wake peke yake, urembo wake unakufurahisha, lakini pia uchamungu wake unakufurahisha, taa yake kwako wewe inakufurahisha, tabia zake njema kwako wewe zinakufurahisha. Huyu ni mwanamke bora kuliko wanawake ambao wapo katika dunia hii. Watuti'uka idha amarta, na anakutii pindi unapomuamrisha. Watahfadhu ghaibataka fi nafsiha wa malik, na anajilinda na kujihifadhi pindi unapokuwa umesafiri, haupo nyumbani au umetoka kwenye nyumba yako, lakini pia anaitunza na kuihifadhi ile mali ambayo uliokuwa nayo nyumbani. Huyu ni mwanamke bora, Sheikh. Lakini leo maal asafi shadid, angalia wanawake tuliokuwa nao leo. Wanaume wakisafiri wamepata nafasi ya kuwaendea kinyume waume zao. Wanaume wakisafiri wamepata nafasi ya kwenda kuisambaratisha na kuiharibu mali ya mume wake. Hawa ndio wanawake ambao tunao, hasa hasa inapokuwa familia haitoki nyumbani kwa mwanamume kama yule, namaanisha familia ya mke. Kwa sababu gani? Wanawake wengi hawapendi familia za waume zao. Yatakuja mbele tutayaona insha Allahu taala. Lakini wanawake wengi hawapendi kutembelewa na familia za mume wake, hawataki, kwa sababu anaona ya kwamba ile familia ikija pale, kwa sababu huyu ndiye mume ndani ya nyumba, huenda basi wakapata zawadi nyingi wanaporudi nyumbani, huenda mzee na mama wakapewa pesa nyingi kuliko yeye ndani ya nyumba kama ile. Na ndio leo inafikia mahala mwanamke yule anamwambia mume wake, sihitaji kuiona familia yako ndani ya nyumba yangu. Ukiitaka hii ndoa idumu, ukitaka tuishi vyema, basi nahitaji baba yako asikanyage, mama yako asikanyage, wala kaka yako wala dada yako. Wakiwa na shida huko huko watumanie pesa, watatue shida zao. Leo imefikia mahala kama hapa. Lakini inapokuwa ni familia yake, subhana al-Malik al-Quddus, wala hamwambii mume wake Sheikh, familia ishafika, kama ni baba na mama, kama ni ndugu, leo tuenda kumtembelea binti yetu, wanatia nanga, wanaingia kwenye nyumba ya mume kama yule, mume hali ya kuwa hajui. Akiona ugeni kama ule, anamvuta mke wake, hebu mke wangu njoo. Haya, vipi, mbona sielewi? Si unaona wewe, kumbe ulinipenda mimi, ukupenda familia yangu. Nani kakwambia kwamba hakuna mtu wa familia aliyependwa? Hapana, ile ni haki ya mume, anatakiwa mume aelezwe. Tena sio kwamba eti kumueleza, unatakiwa umshauri na uombe ruhusa ya kwamba familia yangu alikuwa yahitaji kuja kunitembelea, mume wangu asemaje? Mume akisema inshallah fabiha wa ni'ma, waruhusu waje, basi waje. Lakini akisema hapana, mke wangu we, si wajua nimechukua loan na sasa hivi ile loan mimi bado nakatwa polepole, sina kiasi cha pesa kizuri, familia yako ikija hapa mimi nitahangaika na wewe utahangaika. Unamweleza kwa uzuri. Lakini kuna wanawake shekhe, hawataki kuelezeka. Sikiliza, kama tutakula mawe tutakula pamoja, watakuja hapa. Hao ndo magumegume alomshinda Mtume. Na ukiwaambia shekhe wanakasirika vibaya, lakini hiyo ndo dawa, ikiwa tamu meza, ikiwa chungu meza, inshallah.
Hadithi niloisoma Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami kwa nambari 3299. Nimalize khutba yangu wakati umeenda. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, almar'atu saliha, mwanamke aliyekuwa mwema, allati yuhibbuha zawjuha, ambaye kwamba anayependwa na mumewe, hiya kanzuhu fi dunia, hiyo ndiyo hazina na mali yake kubwa katika hii dunia. Mwanamke anapopendwa na mume wake, hii ni hazina kubwa katika maisha yake. Wa khairu mataiha, na hii ndiyo starehe yake mwanamume kama yule. Wa khairu nisai fiha, na ndiye mwanamke aliyekuwa bora ndani ya dunia kama hii. Wa fi riwayatin ukhra, tuangalie hadithi ya mwisho. Idha sallat almar'atu khamsaha, angalia wanawake mambo yao. Idha sallat almar'atu khamsaha, pindi mwanamke anaposwali swala zake tano, anaziswali kwa wakati, anaswali kama alivyosoma kupitia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaswali kama alivyoamrishwa na Allah jalla fi ula. Wasamat shahraha, na akafunga mwezi wake wa Ramadhani mwanamke kama huyo. Wahafidhat farjaha, na akahifadhi tupu yake asizini mwanamke kama huyo. Wa ata'at zawjaha, na akamtii mume wake mwanamke kama huyo. Dakhalatil jannata, mwanamke huyo ataingia peponi. Angalia haya mambo Sheikh. Lakini kwa wanawake mambo haya yamekuwa mazito ajabu, na hii ndiyo pepo yao, lakini hawana haja nayo. Leo ukirudi nyumbani baada salati aljumaa, kwa wale waliobahatika kuoa, muulize mke wako, hal sallaiti dhuhra, mke wangu umeswali swala ya dhuhuri? Kwa sababu yeye kule nyumbani anaswali swala ya dhuhuri, wewe ndio unaswali msikitini ya Ijumaa, na yeye akija msikitini ndio Ijumaa. Haya, muulize mke wako, umeswali swala ya dhuhuri? Usikilize jawabu litakalotoka kwenye kinywa chake. Hawa ndio wanawake tuliokuwa nao leo. Kama waona mimi siswali, basi ile siku ya Kiyama waingia kwenye pepo yako, naomba tia kufuli, mimi nisiingie, nipelekwe kwenye moto wa Jahannam. Twafatana fatana tu bwana saa zote, kwani mimi ni mtoto? Mimi ni mtu mzima bwana. Saa zote umeswali, sijaswali, umeswali, sija. Ni wajibu wa mume kumuuliza mke wake, kwa sababu yeye atakwenda kuulizwa amama Allah. Lakini mwanamke anaona utumwa, Sheikh. Saa zote twaulizana bwana, mbona uniulizi kama umekunya ama hujakunya? Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Hadithi imepokewa na Ibn Hibban kwa nambari 4163. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 661. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, lilmar'ati saliha, kwa mwanamke aliyekuwa mwema, allati tuaddi furudaha, ni yule ambaye anatekeleza faradhi zake, watutiu zawjaha, na anamtii mume wake, laha makanatun kabiratun inda rabbiha, atakuwa na sehemu ya daraja kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fayarda anha, Mwenyezi Mungu atamridhia mwanamke kama huyo. Wayukhayiruha yawma alqiyama, na Mwenyezi Mungu atakwenda kumwambia achague siku ya Kiyama, lidukhuli min ayi abwabil jannati sha'at, aingie mlango wowote wa pepo anaotaka. Allahu akbar. Wapenzi katika imani, ningependa tusimame hapa. Ijumaa itakayofuata insha Allah tutakuja kuendelea haki nambari 9 ambayo mwanamke anatakiwa amfanyie mume wake. Wapenzi katika imani, huu ni wasia wangu ambao napenda kuutoa kwa wale vijana ambao waliobahatika kuoa na wale ambao hawajabahatika kuoa na wale wasichana ambao waliolewa na wale ambao hawajabahatika kuolewa. Haya ni masala ambayo kullu muslimin, kila Muislamu anatakiwa ayajue. Ndoa zetu zinaharibika, ndoa zetu zinasambaratika, ni kwa sababu hizi haki ukiwafuata hawa wanandoa hakuna anayejua hata mmoja. Wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwanamke hakubali kuolewa mpaka hizi haki azifahamu. Mwanamume hakubali kuoa mpaka hizi haki azifahamu. Lakini leo maal asafi shadid, wallahi mtu anaingia kwenye ndoa hajui hata haki moja, na haki labda anayoijua peke yake ni haki ya tendo la ndoa basi, kwa sababu hicho ndo kilichompeleka ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ashasema, bwana mume atakapomuita mke wake kwenye kitanda akakataa, tuelewana vizuri, mume akalala hali ya kuwa na hasira, analaaniwa na malaika mpaka asubuhi. Hilo ndo analijua tu, lakini haki nyingine hakuna kitu, pua kabisa. Kwa hiyo nawaomba vijana wenzangu, wazee wangu, mama zangu na dada zangu, hizi ni haki muhimu katika ndoa zetu, ili tuweze kulinda na kuchunga na kuhifadhi ndoa zetu.